Sikiliza nikwambie La Azizi. La Azizi, nimekaa nikafikiria sana hapa, kuna watu ambao hawatupendi. Hebu tuondoke basi. Eh? Mi nishakupenda tayari. Unasikia ule wimbo? Nakupenda bibi kizee, nakupenda kikongwe. Mimi nimeshazimika na wewe. Yaani kila kitu kwako mimi nimekubaliana nacho. Na zaidi sana unanichanganya, yaani usiku nikikaa baso na kuwaza kishenzi yani. Eh? Nimekubali mimi kuwa na wewe, yaani dogodogo ni wa kwako mimi. Baso, yaani una kila kitu ambacho unaweza ukanifanyia mimi Baso. Alafu sikiliza nikwambie, huyu mzee unamng'ang'ania wa kazi gani? Shughuli haipo tena bwana. Eh? Eh? Wewe mzee unamuona yule? Yaani mzee mwenyewe anatembea utasema screen utasema spring bwana, zimekatika kwenye kiuno. Mzee hivyo viatu anavipiga kama ndalacha. Mama, sikiliza nikwambie, we ni mpenzi wangu. Na mimi sasa hivi tunataka kiwa tumtoe ule mzee, ile nafasi anayokaa ule mzee ndo nikae mimi. Mama, umenitamanisha mwenyewe. Mimi nimekubali basi. Twende basi mama, tukaumalize mchezo.
Ukamaliza mchezo na nani? Ukamaliza mchezo na nani? Yeah. Yaani wewe nilikwambia kwamba tunafanya maigizo. Hujui wale watu wanaofanyaka maigizo. Yaani sasa hivi unataka eti ukamaliza mchezo na mimi. Hivi unaenda wasimu wewe. Nikatoke kabisa nikaanza kutembea na wewe kijana. Hapa unanuka jasho kama ng'ombe. Ha? Papa Bili. Papa Bili ni mume wangu, sikiliza nikwambie tena, niliolewa na kanisani ndoa nyeupe na huwa nililishikilia hapa mbele. Nikiwa nasema kwamba sitofanya uzinzi nje ya mume wangu. Halafu unataka kuniambia kitu gani wewe? Eti wewe kijana, nimekuleta hapa kama kisaragosi. Nimekubeba kama kimfuko cha majani. Nikaja nikakutupia hapa. Nikakwambia tu ufanye maigizo na mimi. Sasa hivi unataka eti twende tukamalize mchezo. Mchezo gani ambao uko nao? Hivi wewe vijana una akili timamu kweli? Una akili timamu ama ni hizo ndefu umebeba kama pepero? Eh? Nikuulize kitu. Umeniona mimi yani ni wa kwenda kucheza cheza na wewe? Nikakupatia kazi ya kucheza na ng'ombe na wewe unataka ucheze na mimi unani
Kwani bi mkubwa mimi nimefanya nini? Bi mkubwa, si ndio wewe unataka nipigwe risasi ya makalio? Bi mkubwa, sikiliza nikwambie, yule mzee tayari ameshajua mchezo tunaomfanyia. Sasa bi mkubwa, tumalize hicho, ndo ninachokwambia kwamba tumalize. Eh? Kwa sababu bi mkubwa wewe mwenyewe umeamua kuwasha moto. Moto wa basi ulikuwa umelala. Moto wa basi ulikuwa ufurukuti, lakini bi mkubwa wewe umefurukuta huko. Sikiliza nikwambie bi mkubwa, mimi huwaga sichezewi. Damu ikichemka inachemka sana bi mkubwa. Alafu yule mzee niko tayari anipige bastola ya makalio wakati tayari nimekula mzigo. Bi mkubwa, mimi nafukuzwaje hapa? Hata mzigo sijala. Eti bi mkubwa, wakati wewe ndo umeniingiza katika matatizo bi mkubwa. Mimi nilikuja kama kijana wa kufeka feka huko, wa kucheza na ng'ombe, ndivyo kama unavyosema, mbuzi, kondoo, hizo ndo kazi zangu. Lakini bi mkubwa, wewe ndo uliyenihatarishia maisha. Sasa kwa nini bi mkubwa unanifanyia mambo kama hayo jamani? Eh? Bi mkubwa, vitu vinachechema bwana, vinachechema bwana, moto unawaka bi mkubwa. Twende basi tukaulipue, ama vipi? Nichukue petroli, mafuta ama kitu gani? Unasubiri?
angalia hii takataka ng'ombe kabisa. Sikiliza nikwambie, mimi ni mtu ambaye nimekuajiri, ni bosi wako. Usiniletee mambo ya ukenge maji hapa, na nakwambia nitakufungia kule kwa mbuzi na hautaka utoke huko hata siku moja. Na hizo ndefu ambazo zinamea kwa chakula ambacho ninachokupatia, na nakuhakikishia tena hutokula hata kitu kimoja. Ndorobo mkubwa wewe, yaani umekaa hapa vi mkubwa unaongea kama cherehani. Sikiliza nikwambie, na Baba Pili atakulipua. Nilikuwa nataka akulipua kwa sababu wewe ni kijana ambaye ni mjinga. Mwangalie kwanza, utasema majani yaliyoharibika hata mbuzi yenyewe hawezi kula. Alafu nataka mimi eti bi mkubwa, bi mkubwa, bi mkubwa ni kitu gani? Mama yako mzazi unamwitaka bi mkubwa? Tena usiniongelee lugha za kiuni hata siku moja. Unapokaa nyumbani kwangu unatakiwa uongee lugha zinazoeleweka na sio hizo ambazo unazoziongea. Paso. Nakwambia tena. Yaani ukiniona napita ukanisogelea hata kidogo na hiyo harufu yako kama ya peperu tume ambalo limekataa kukatwa uongea, nitakumaliza.
Baso kimenikuta, yani kimenikuta hiki kimama ni kikichaa kabisa. Hiki kimama kilikuwa kinataka kitu gani kwangu? Kilikuwa kinakuja na miuno mikubwa, sasa hivi kinanipiga makofi. Kwani mchezo si aliutaka mwenyewe bwana? Eh? Huyu mama nitamsumbua mpaka akome. Kwanza ila yangu yenyewe kunilipa nilipi, halafu ananipigia kelele. Au ni ndio njama ambazo nazotumiaga kwa wafanyakazi wa kiume ili wafukuze swalipe cha kwake. We, yaani mimi hata niondoa hapa, nitanasla kwenye hilo bati lao. Fa mchezo ni yule mume wake aje anitetemeshe hapa, halafu anakuja kuniletea ujinga. Alikuwa ananichezea kitu gani? Hajui mimi nina familia ya kuihudumia. Huyu mama vipi? Afu hichi kimama nahisi kinachanganyikiwa hichi, kitakuwa kinakula dawa hiki. Sio kizima hiki. Hata hao watu wa huku nyumbani au kuna anataka kuniweka msukule nini? Na ndevu hizi nikiwa msukule nitakuwa ajabu. Ah, ngoja kwanza. Ngoja kwanza.
Niendelee kuangalia direction.
Seba baba, unaendeleaje? Habari ya kazini leo? Seba, mume wangu. Yaani siku mamako akija kujua kwamba tulikuwa tunamdanganya kuna mahali tulikuwa tunaenda, tulikuwa tunahama tu. Tunakimbia kelele za pale nyumbani. Haki ya Mungu atakumeza. Seba. Niambie mume wangu. Ngoja nikuhadisie kwanza ya kwangu. Leo pale dukani leo nimeuza. Nimeuza baba. Yaani nimekaribia kumaliza mzigo. Yaani wametokea watu sijui hata walipotokea ni wapi. Leo ilikuwa ni siku ya riziki sana. Kesho inabidi nidamke asubuhi na mapema niweze kwenda kununua mzigo. Niambie mume wangu. Mbona unaonekana umechoka hivyo baba? Huko kazini usiku tu alikuwa anakupeleka peleka, wanafikiri wewe ni punda. Nitaenda kupigana. Nitaenda kupigana kwa ajili ya mume wangu. Baby, vipi? Niambie basi, mbona hujafurahi hata hadithi nilizokupa?
Rosie, unajua mimi nafurahi kila kitu ambacho unakifanya. Na ninapenda kukuona ukiwa umefanikiwa. Napenda nikuone ukiwa mbali mke wangu. Unajua kabisa Sebastian anakusapoti kwa katika kila kitu. Na hayo ya mama yangu tuachane nayo. Yule ni mama yangu. Najua atakaa pale, atachoka, ataamua kwenda nyumbani kwake. Na atatuachia nyumba yetu. Na nilichoamua ni kwamba hatutorudi katika ile nyumba, na sisi tutaipangishia wakiondoka. Ili kwa wakati mwingine mama ajue kabisa siko mjini, na nitakuja kumwambia kabisa nimehamishwa kikazi. Niangalie atasema ananifuata ama vipi, kwa sababu siko tayari mke wangu mtu akuvunjie heshima. Kwa nini akuvunjie heshima? Umemkosea kitu gani? Kuwa mama mkwe unatakiwa awe mama, lakini sio awe mama wa kumnyanyasa mtoto wa mtu mwingine. Ni hicho tu nataka elewe.
Seba baba, dunia yote ingekuwa na wanaume kama unavyowaza wewe, na hisi ya wanawake wasingeteseka. Mwanaume anamuona mamake anamtesa mwanamke wake, na yeye anashirikiana na mamake kumtesa mwanamke wake. Wakati wangeishi kwa amani, wakaishi kwa upendo, hata pesa yenyewe ukitafuta baba ina nini inapatikana. Lakini nyumba yenye maugomvi kila siku, hakuna chochote kinachopatikana. Halafu wasifikirie kwamba wanavyotunyanyasaga sisi, labda hao watoto wao wataishi kwa furaha milele. Kile ambacho unachomfanyia mtu ndicho ambacho utakacholipwa siku zote. Sijui kwa nini binadamu wanakuwa ni wepesi sana kusahau. Hata sisi pia tuna mama zetu, lakini tumetoka nyumbani kwetu tukaungana na ume zetu ili tuweze kuendeleza familia, sio kuja kunyanyasika kwa ume zetu. Lakini mume wangu, wewe umeweza kunisimamia na kunipambania. Nashukuru kwa hilo baba, nakushukuru. Ah, mjomba, kumbe ni wewe bwana, ulitaka kuvunja geti. Mimi nikasema ni nani huyu mjomba jamani, nani anagonga namna hiyo? Yaani ulikuwa unagonga mjomba. Hii, hizo ndole hazijakuuma. Mjomba, nikasema ni nani huyu analikongota geti namna hiyo, kumbe nikakutana ni wewe mjomba. Ah, mjomba, ai wewe. Si ungeligonga sasa kwa taratibu mjomba. Hii, mjomba, mbona umekuja umenuna hivyo? Mbona umevuta kidevu kimekuwa ni kirefu namna hiyo mjomba? Eh? Ni kitu gani tena ambacho kimekupata mjomba mpaka kikakufanya kidevu kikawa kirefu namna hiyo? Mjomba, unajua kwamba Edina niko hapa na unaweza ukaniambia kitu chochote ambacho unataka kuniambia. Lakini mjomba, tokea wewe unyang'anywe kale kaduka, unaonekana kabisa mjomba hauna furaha mwe. Eti mjomba, ndo unashinda kweli kuwa na furaha ya maisha kwa sababu ya kunyang'anywa kale kaduka? Kaduka ambapo kalikuwa kanakupelekea wewe kidogo uje kuwa ni mlevi. Yaani ulikuwa mlevi mjomba. Yii mjomba. Yaani nilikuwa nikikuangalia naona kama nimemwona baba yangu huko kijijini.
Umezimate wewe, umezimate, si ndio? Wacha nikwambie, yaani wewe ulivyoingia kwenye hii nyumba kila kitu kilibadilika. Yaani nikapewa kaduka na kaduka kakaondoka. Inaonekana wewe una nyota mbaya. Inabidi uende baharini ukaoge. Unajua wakati wote mjomba, nilikuwa najiuliza ni nani ambaye ananilogea, nikagundua kumbe ni wewe. Sasa sikiliza nikwambie, niache mimi nikalale, kwa sababu nimegundua nimebaki kama pambo tu. Yaani mimi ni kama kivuli cha mjomba. Hadi cha siku hizi hata pesa yenyewe kunipa anipi ya kunywa kahawa, hakuna kitu chochote. Yaani mimi ni sawasawa hata, yaani ni kile kijiwe kimewekwa pale mlangoni cha kutegesha mlango usijifunge.
Hakuna hata mtu ambaye anagundua hata maumivu ninayopitia bila kuwa na pesa. Ujue nguvu za kiume zile zimeondoka. Ujui wewe.
Mjomba, yaani wewe ukafanya makosa mwenyewe alafu sasa hivi uniambia eti tokea nimekuja katika haka kajumba eti kwa sababu wewe ndo unapata mikosi. Mjomba, wewe mwenyewe ndo mikosi mwenyewe. Yaani wewe ukalewe huko, ukabebwe. Mjomba, umekuja hapa umetarawika, umetarawika kila mahali. Ah, kumbe ni kutapika. Tapika kila mahali mjomba. Tukasafisha. Alafu sasa hivi unaanza kuniita mimi sasa nikale kamchawi kadogo. Mjomba, sikiliza nikwambie wewe, tena siku nyingine ukiniita mimi ni kamchawi kadogo, hivyo vibao nitakavyokupiga mjomba. Usifikiri mimi naogopa razi ya watu wazima. Ha? Mimi nimekuja katika hili lijumba niweze kufanya kazi vizuri. Lakini wewe mjomba unanikwamisha. Yaani unaniita mimi kamchawi. Ulinikuta nikipaa. Ulinikuta nikipaa mwe. Wewe nikianza kupaa hapa we mjomba, sijui hata utakimbilia wapi. Mwangalie vile. Na ndevu zake kama beberu, na leo chakula hakuna. Nikwambie tu ukweli, chakula hakuna leo
Ah, we mtoto, hebu kuwa na adabu bwana. Usinipe chakula. Unategemea nitakula hilo sikio lako? Kwa sababu nimesema mimi ni pambo. Hebu naenda kapike ugali huko. Yaani katika kitu chochote Dina, chakula ni cha muhimu. Fanya michezo mingine, lakini hapo kwenye tumbo ni pa muhimu sana sana. Unafanya mchezo, nitashika vifimbo nikutandike, yaani unipige vibao mimi babu yako. Hebu angalia wewe, kamba imeanza kukatika, kamba imeanza kupuputika ya kijijini. Unaleta tabia za mjini hapa. Hebu nenda bwana, hata uso hujakung'aa vizuri. Sasa hivi unaanza kuleta jeuri. Nitakufukuza mimi mwenyewe nikutoe huko nje. Mwangalie kwanza, uwe na adabu mwe. Mimi ni mjomba wako, ni mtu mzima, sio njechele mwenzio.